Yaani ukimcheki, ndio maana maandiko yanasema alikuwa ni mzuri wa uso, maana yake alikuwa ni handsome boy wa mtaa. Wakati wamemcheki namna hii, wanakuta kifua kinalipa, sura ilipo, misuli anayo, anaweza akatembea akauzika, wakajua kabisa analipa kila kona. Ndio maana aliuzwa mara mbili, na waliomuuza ni ndugu zake. Na nikisemaga namna hii, wakati mwingine wanaotaka ufe mapema ni ndugu zako, wanaokuwazia mabaya ni ndugu zako, wanatamani ufe ukiwa maskini. Na ndio maana kwenye familia mtu akishakuwa tajiri, hata kama ni mdogo, ndio kiongozi wa ukoo, anasema msizike mpaka nije. Wewe nani? Na hela. Kwa wanaokupiga vita kwenye familia ni waliofanikiwa kuliko wewe. Wanajua kabisa saa ukifanikiwa hawatakutumikisha, maana tajiri hatumikishwi. Tajiri haitwi jina la utoto. Tajiri anaitwa mzee, anaitwa mama. Tajiri anaitwa mheshimiwa. Jamani, mama yupo, wanasema amelala. Wanaosema mama ni vitu, yani ni wazee kuliko yeye, lakini kwa sababu ya hela, lazima jina libadilike. Muulize mwenzako, unaitwaje? Huko mtaani kwako unaitwaje? Huwezi kukutana tajiri ukasema dada poa, sister dua, haiwezekani. Mwenye hela ni mheshimiwa, hata kama hajaapishwa, lakini ni mheshimiwa. Haleluya, haleluya. Wakaona kabisa huyu ataheshimika kuliko sisi. Si pamoja kwamba ni wakubwa kwa ndoto zake, huyu atakuwa juu kuliko sisi. Familia itamwelekea yeye, ukoo utamwelekea yeye, heshima atapewa yeye. Maandiko yanasema wakamuuza. Walipomuuza wale watu wakasema, sisi hatujui kwa kumuuzia huyu. Waishmaeli, chukueni tena huyu, pelekeni mbele. Alipouzwa wakasema tunajua pa kumpeleka, akapelekwa Misri. Maandiko yanasema kwamba alipofika Misri akachekiwa vizuri, akaona nafaa, akaingizwa kwenye nyumba ya Potifa. Maandiko yanasema Potifa akasema, kuanzia leo hii nyumba itakuwa chini yako, wewe ndio utakayeamua kila kitu, mimi sitajua chochote isipokuwa neno lako. Wewe ndio utakayeamua tule nini, tuvae nini, utaniletea chakula mezani, bajeti ya familia yote ni wewe, mifugo yote utajua wewe ndio inazaa saa ngapi, saa ngapi tuuze, kila kitu kitakuwa chini yako. Yusufu akapata kibali kwenye nchi ya ugeni, akapata kibali kwa sababu maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Ukishakuwa pamoja na Bwana, hata ukilala jalalani Mungu hatakuacha. Ukishakuwa pamoja na Bwana, hata wakati wa ukame Yesu ataleta mvua. Ukishakuwa pamoja na Bwana, wakati watoto wamekuacha, yeye atakutokea. Maandiko yananiambia ndugu zake wamemuuza, wamempeleka kwenye nchi ya ugeni, lakini alipofika kwenye nchi ya ugeni akapewa nafasi ya kupanga menyu ya familia ya ikulu. Kijana ambaye ameuzwa hana mahali pa kwenda, lakini ghafla yeye ndio mwamuzi kwenye nyumba. Shetani naye yuko karibu pale, anamtafuta Yusufu apishane na gari yake ya mshahara. Maana shetani kazi yake ni kutoa kwa Jehova. Akisha kutoa kwa Mungu, maana yake ni kwamba unaingiza machuto kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna watu wanaanza vizuri na Bwana, ghafla unashangaa amegeuka kituko. Kitu gani kitokea? Shetani anakuja kukutoa kwenye chemchemu ya baraka yako. Na ndio maana maandiko yananiambia kwamba Yusufu akaanza kuwindwa na huyu mama kwenye nyumba, anamzeveza, anamsomesha, anakuja anamwambia Yusufu, mimi nimekupenda. Na ukiangalia mke wa bosi, fursa, mwambie mwenzako fursa. Ha, vijana wa siku hizi, wewe fikiria, wewe ni houseboy mahali, unanyweshea maua, nyumba ina fensi, ina geti kali, nyumba ina vitu vyote, alafu kuna mama, alafu huyo mama anakutokea. Si ni fursa hiyo vijana? Naanza kuona Mungu ameniona, nyota imeng'aa. Wewe kuna watu wamepanga jumba tu, chumba kimoja, alafu yule mama mwenye nyumba na vyumba vitatu tu pale na sebule, na ikapanga chumba cha nje. Mama mwenye nyumba sasa hiyo akisema tu, kijana, mwezi usilipe, Kwa sababu mimi nakupenda. Unashangaa amehamia. Yaani ghafla naona kabisa kuna fursa ya kuitwa baba mwenye nyumba, sio mpangaji. Ghafla hapo hapo anabadilika. Yusufu alipoambiwa na yule mama akasema ya kwamba ninajua mama, ni kweli hizo sifa ulizonipa ni zangu, mimi ni mzuri najua, wala sio rumbepeni. Unajua kuna watu wengine wanaweweseka wakiambia ni mzuri, utafikia yeye hajui kama ni mzuri. Wewe ujijue kwanza. Watu wakisema ni mzuri, unasema ndivyo nilivyo, wala usiwe na papara. Wakisema umependeza, ndio nimejiangalia kwenye kioo, ndivyo nilivyo. Wakisema wewe kwa kweli macho yako kama gorori, naambia hapana, haya macho sio gorori, yako hai. Gorori ni jiwe, unajua. Lakini watu wakishabadilisha tu macho kama gorori, shingo kama upanga, anaanza kwa kweli umenimaliza. Tatizo hujajua thamani yako. Akasema, mama sikiliza, mimi kweli niko ugenini, nimeuzwa, nikikukataa hapa sijui nitaenda wapi, sina pa kulala, sina pa kwenda, ndugu zangu wameniuza, wamenileta hapa, wameniweka huku ndani, nimekuwa kijana ambaye nimekubalika na bosi, lakini nimepewa masharti ya kwamba kila kitu kiko mikononi mwangu isipokuwa wewe peke yako. Mke wa mtu sumu. Watu wanasema mke wa mtu sumu, nakwambia. Na ni sumu kweli. Wako wengi hapa hawana meno, walifumaniwa. Na kesi hizo ukifumaniwa, ukikupiga uende kushtaki mahakamani. Yaani ukishtaki unapigwa faini. Nilienda mahali fulani nikaambiwa huyu mtu alilipa ng'ombe 50. Yaani watu walikuja kufungua boma zima. Wakaambia kama una uhakika kwamba sisi tumekuonea, nenda kashtaki. Akasema basi yaishe, yaishe tu. Kwani sasa amefumaniwa. Yaani nakwambia ukifumaniwa na mtu wa mtu hata kama ni bouncer, unanyanyua reli nzima. Lakini unaweza kukutana na kajitu kana kilo 20, katakupiga na huku unaitika abe. Maana mke wa mtu ukikutwa naye nguvu zinakwisha. Ndio maana mnajificha. Mweka mpaka majina huko fundi bomba. Sababu unajua kigundua tu nikigundulika hapa habari imekuwa mbaya. Yule kijana akasema vyote nimepewa. Amenipa magari na kila kitu niamue, na nyumba hii niamue, na kila kitu, inawezekana akaunti za benki mimi napeleka hela, lakini wewe nisikuchungulie mama. Wewe cheza mbali na watoto, wewe ni moto wa kuotea mbali. Siwezi kufanya hicho. Lakini neno linanifurahisha, nasema nitendeje uovu mkubwa namna hii? Nimkose Mungu, sio bosi. Sio bosi, hakufanya kwa sababu ya bosi. Inawezekana yule bosi akasema hakuna mtu, kwa hiyo hala atakuona. Unajua kuna saa mtu anakuja kukuletea uovu na unamletea Kiswahili kingi, huja watu akijua itakuwaje, na unajua hapa tukigundulika, yeye unajua siku nikikamatwa, labda unataka ule rushwa, wakituona TAKUKURU wanasema hawapo, kamera tushazima, sijui kitu gani, huko mbali sana. Bwana hivi uongo bwana, hii ni kawaida, ni hekima. Unaona, watakwambia hakuna, hakuna, hakuna. Lakini huyu alijua ya kwamba kweli watu hawapo, lakini kwa Mungu ambaye yuko kila mahali, huyo hatuwezi kumficha, hatuwezi kumkwepa. Yeye ni Mungu ambaye anaona sirini, kwake hakuna giza. Yeye ni nuru. Ukienda kuzimu yupo, ukijificha yupo, mahali popote yeye yupo. Hata ukifunga milango yupo, hata hapa yupo. Anasema huyo ambaye amebariki maisha yangu, siwezi kumwasi, siwezi kumwacha, siwezi kumwangusha. Yeye amekuwa mwaminifu kwangu. Siwezi mimi leo nikabadilika kwa sababu wewe mama umekuja kwangu, ya kwamba mimi ni mzuri, ni kweli, ya kwamba nilale na wewe nioshe nyota. Hapa nyota isafishiki. Unajua kuna kijana mmoja anasema, yani hapo ningeosha nyota. Nilikuwa najaribu nikasema, unajua Yusufu bwana, yani ndo anakosa bahati kabisa. Mama mwenye nyumba, yani anakuambia na mimi tu leo unaosha nyota.
Yeye alishajua nyota yake ni safi. Bwana asifiwe sana. Alishajua nyota yake ni safi, hana haja ya kuosha nyota. Yupo Mungu ambaye amemweka pale mbariki. Yeye ndio amembariki. Kupitia Yusufu kambi nzima ilibarikiwa. Kupitia Yusufu kila mahali palifanikiwa. Kila alichokifanya maandiko yanasema kikastawi, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Yusufu. Wako watu ambao wako ndani ya Kristo wanafanyika baraka mahali popote wanapoenda. Na ndio maana Yusufu hata alipoenda gerezani, maandiko yanasema kwamba yeye Mungu alikuwa pamoja naye. Na ilipofika saa yule Farao ameota ndoto, hakuna kutafsiri, akaenda yule yule ambaye alimfunga. Maandiko yanasema wakasema, tumpate wapi mtu kama wewe? Tupate wapi? Alitunza akiwa kijana, alitunza akiwa peke yake, na ndio maana akapewa nafasi kubwa. Nataka nikwambie, wako watu ambao wanaanza vizuri na Mungu, lakini mazingira yanawabadilisha. Wanaanza vizuri na Mungu, chakula kinawabadilisha. Wanaanza vizuri na Mungu, tamaa inabadilisha. Wanaanza vizuri na Mungu, hali yao ya ukame inawabadilisha. Wako watu wamefanya dhambi kwa sababu ya mazingira, wamefanya dhambi kwa sababu ya hali zao, wamefanya dhambi kwa sababu ya changamoto. Yusufu hakujali changamoto, alimtazama Jehova peke yake, ya kwamba huyu anaweza kanisaidia. Na ndio maana maandiko anasema akakimbia, akaacha vazi pale mahali. Yule mama akaja akasema, kuna mtu alikuja hapa Yusufu aitaka kunibaka. Maandiko ananiambia hakufanya upelelezi yule mzee, hata upelelezi hakuna. Sasa akafanyaje? Aitaka kunibaka wewe, weka ndani. Usicheze na mke wa mtu. Si unamwona hapa Mwakalinga hapa, makamu mwenyekiti. Sasa aseme tu mke wake yuko pale, dadangu Steven aitaka kunibaka mimi, huyu ni kakangu, hata angalia aitaka kufanyaje? Kunibaka. Unaona yeye hapa amenishika, unaona pata kuchubuka hapa, nataka kunibaka. Sema polisi, mko mtaa gani? Makamu mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Bwigane Mwakalinga, nahitaji vijana 7 wenye nguvu, weka ndani, alafu tutaongea baadaye. Maombi yatafuata baadaye. Mungu mlinde tena huyu mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nishuke hapa karibu, maana mmekaa mbali sana nyinyi, alafu hivi vyombo vimebana sauti. Sijui fundi mitambo nani. Kuna sauti fulani imebanwa hivi. Mimi naumia. Fundi mitambo kwa wapi? Punga mkono. Aya. Inaumiza sana mimi naenda afu mimi nahubiri siku 10 sikauki sauti. Hapa tu leo, kesho itakuwa siji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule Farao aliposikia habari za kubakwa mke wake, hakufuata upelelezi, hakufanya uchunguzi, akawekwa ndani Yusufu. Maandiko yanasema alikaa kiasi ya kutosha, kwa sababu tu amesingizia mke wake. Lakini nini nataka nikwambie, pamoja na kwamba Yusufu alikuwa gerezani, bado hakumsahau Bwana, bado hakumwacha Mungu. Pamoja kwamba amesingiziwa, hakusema Mungu una huruma. Alisema pamoja na haya yote ninakutamani Jehova kwamba unitokee, kwani kwa sababu ninaamini baraka zako ziko juu yangu. Na ndio maana alipoenda gerezani, kazi yake ya kufafanua ndoto iliendelea pale pale, kwa sababu mkono wa Bwana haukumwacha. Na ndio maana nasema ya kwamba ukisha kuwa na Mungu ndani yako, haijalishi hali unayopitia, ninachojua mkono wa Jehova utaendelea kufuatilia. Nini? Kwa nini nataka niseme wako watu ambao wameingia kwenye dhambi kwa sababu ya mazingira na hali zao, lakini Yusufu akasema uovu wa namna hii siwezi kumtenda Mungu, kwani kwa sababu Mungu aliyeniita, aliyenipa nafasi ya kuingia hapa mahali, yeye atanipigania. Hata kama nitafungwa, bado mkono wa Bwana uko pamoja nami. Wako watu vijana ambao wameingia kwenye matatizo, wameingia kwa majimama, wameingia kwenye kuiba, wameingia kwenye kusema uongo kwa sababu ya mazingira. Mungu anakuacha.
Amina.
Ukishajitenga na kweli ya Mungu, Mungu anakuacha. Mungu anakuacha.
Yusufu alikimbia mbio kwa sababu ya uovu ambao ulikuwa unamkabilia, lakini alisema hapa miguu niokoe, mbio ziniokoe, Mungu ninayemtumikia hata niacha. Najiuliza swali, ingekuwa ni wewe uliyetoka Dodoma, umetoka Kigoma, umetoka Mbeya, umetoka Tabora, umekuja hapa mjini, umekuja na begi lako, alafu umepokelewa, ukawekwa kwenye nyumba, alafu watu wamekufadhili, ghafla mama mwenye nyumba akasema lala na mimi. Unaweza ukawa na ujasiri huo wa kusema siwezi kutenda uovu mkubwa namna hii kwa sababu Mungu niliye naye alinitoa mbali na ananiona. Unaweza. Watu wengi sana leo hii wanafanya mazoezi gym, wawe na muonekano mzuri, wapate majimama wanaojiuza. Unajua wanafanya mazoezi kwa ajili ya afya. Muonekano eti. Tunaona kijana mmoja asubuhi anawahi kupasha. Anawahi kupasha. Anapiga kifua. Amepiga kacheni kake na kasingeti kakubata fikiri John Cena. Namuuliza vipi, akasema kuna mijimama Sinza, ukitembea namna hii inakununua, inakabidhi gari, inakwambia mimi bwana, mimi ni single mama. Masingle mama siku hizi wengi na wanaivaa na ndio wanaharibu ndoa kwa spidi kweli kweli. Si unaona wenzio? Vijana wapo tu. Wao unawapa tu 50,000 unatuliza hamu zako. Kwa hiyo wewe njoo. Na kijana nao umetoka zako huko Ileje, unauza nyungo, ghafla unakutana na mama inakupa laki kila siku. Unaweka nyungo pembeni, unasema mama, Mungu ameniona. Dhambi wanafanya wengi, tumishi wa kwanza. Niko namwomba Mungu muda mrefu aninulie msaada, umekuwa mfadhili wangu. Mama sio mke. Yeye anakutulia ukiwa na shida anapiga tu. Uko wapi kijana? Niko kwa chana hiyo biashara, njoo haraka. Na kubadilishia maisha. Wako wengi Mungu ameachana nao. Sasa hivi katika dhambi ambayo ni maarufu ni ya uzinzi. Katika watu wawili mmoja anatenda uzinzi. Hata hivi tulivyokaa hapa hatuko salama. Ukikodi tu bodaboda kwa mbona kama kwenye bodaboda mkiwa wawili, dereva au wewe, wazinzi. Na ndio maana kutongoza siku hizi rahisi tu. Wewe unasema sasa, sema ni wewe. Zamani kutongoza ilikuwa kazi. Kazi ngumu, inabidi upange mistari, uedit, ufanye hivi. Siku hizi hamna. Mimi niko na rafiki yangu pale Tukuyu, alikuwa anaitwa Gwakisa. Sasa hivi yuko Mbeya pale, naye ameokoka bahati nzuri. Wakati tunakuwa sasa aliwahi sana kupenda msichana. Mimi nilikuwa namuogopa mama. Sasa yeye anakuja, anasema nimemwona msichana fulani. Yeye amekuja bwana, katoka Iringa, msichana kazi. Mimi nataka nikamtongoze. Kwa hiyo nisaidie kuandika mstari. Yeye alikuwa hajui mimi ni mwandishi. Ndio maana andika vitabu mpaka leo. Kwa hiyo mimi anakuja bwana, hebu jitahidi kwanza panga. Anapanga hivi, anaandika. Na bwana nitakusaidia mpaka lini? Ila mimi siendi, namwandikia yule. Wa kwanza nikamwandikia akafanikiwa. Akaja tena wa pili nikamwambia andika wewe. Akaandika hivi, hapo nikamwambia soma. Akaanza kusoma, nikamwambia toa. Tuna edit sasa. Ondoa hii, hii imekaa vibaya. Anaondoa hii imekaa vibaya. Hii hapa soma, sema hapo sawa, hapo sawa. Alafu na soma tena naanza. Yule binti anaitwa Bediana, Bediana. Kwa mimi sana kwa ni Bediana sasa. Alafu yeye ndio mwanaume. Alafu na tunaanza kubishana. Bediana ndio, mimi nakupenda na mimi najua unanipenda yeye. Sasa nini? Mimi ongea, nyosha maelezo. Mimi ndo mnabisha sasa hapa. Lakini wa siku hizi unapanda gari hapa, kabla hujafika pale barabarani ushachukua mzigo. Hakuna cha mistari, hakuna sio cha kujipanga. Ni 2000 tu ya chipsi, umemaliza biashara. Wenzako tulikotoka tulikuwa tunaandika mistari mpaka tumpate mtu. Lakini siku hizi dhambi ya uzinzi nyepesi kabisa. Na hahitaji CV. Aliyesoma anafanya dhambi. Maskini imo, tajiri imo, mfupi na yeye, hata mlemavu, hata kama ana miguu yote anafanya uzinzi. Hata kama mikono yote hana, uzinzi. Na watoto watatu, kila mmoja na mamake. Hata huyu imekuwa nyepesi. Yusufu alishinda hiyo dhambi. Nami natamani jioni leo ushinde dhambi ya uharibifu.
Sasa nakuja kuwa ndoto zako. Yusufu alikuwa na ndoto kubwa sana, angetenda ile dhambi asingefika alipofika. Tunamsoma Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni, nchi ile ile aliyoshinda dhambi ndio nchi ile iliyostawi katikati yao. Kupitia Yusufu watu wote wakapiga magoti, akalisha nchi nzima miaka 7, kwa sababu alitunza heshima ya Mungu aliyemwita katika maisha yake. Mimi nataka nikwambie mahali kuna mahali Mungu anataka kupeleka, lakini lazima ujiepushe na uovu, jiepushe na dhambi, jiepushe na uharibifu, jiepushe na ukahaba, jiepushe na umbea, jiepushe na uongo, jiepushe na masengenyo, jiepushe na ugomvi, jiepushe na hasira, jiepushe na kila aina ya dhambi, alafu Mungu atakupandisha viwango. Wako watu makanisani dhambi wanafanya kama kawaida, hawezi kuona baraka za Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mtakatifu na anataka watu wake tuwe watakatifu. Magonjwa mengi yamewakumba watu kwa sababu ya dhambi. Ukishakuwa safi, Mungu anasafisha hekalu lake. Wako watu wengi wanapenda maombi, wanapenda miujiza. Nitaka nikwambie, miujiza yeyote iliyoko ndani ya Kristo Yesu ina toba ndani yake. Kamuulize Petro alipokutana na muujiza wa Jehova akaanguka kutubu. Kamuulize Sauli alikuwa anaitwa Paulo, alipokutana na muujiza nuru ikang'aka akaanguka akatubu dhambi. Kaulize wote, hata yule Zakayo mtoza ushuru alipokutana na Yesu akasema, mimi ni mwizi na umekuja hapa Jehova, ninarudisha mara nne. Huo ndio muujiza wa Jehova anautaka.